Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah wa baadi. Nafikiri wengi katika watazamaji wapendwa munamfahamu ndugu yetu huyu ambaye amesimama ubavuni mwangu, ambaye kwa jina ni Brother Anwar. Ni kwa yeye ni mmoja katika wale mandugu zetu ambao wanajitahidi sana katika kazi, lakini la kufurahisha zaidi ni kuwa yeye hakujitahidi sana tu kibinafsi katika kazi, bali pia ameweza kuwatoa vijana wengi katika vibaraza na akaweza kuunganisha na kazi ya bahari. Na alhamdulillah, nafikiri hayo kwa wengi ambao wanaotembea katika mitandao ya TikTok na mitandao ya Facebook atalishuhudia hilo ni namna gani Brother Anwar anavyofanya kazi na anavyowatoa vijana katika vibaraza na kuwafungamanisha na makazi.
Ndio, kijana na kazi, kijana na kazi, vijana na kazi.
Lakini kama tunavyojua ya kwamba siku zote maisha tuambiwa ni kama ni milima na mabonde, au tuambiwa maisha ni milima na mabonde.
Ndio, mnyama huyu kidogo hatuna vifaa vya kumpandisha juu kwa sababu mnyama mwenyewe ni mzito.
Kuna siku utakuwa uko juu, mambo yanaenda vizuri, kazi inaenda vizuri, na kuna siku nyingine mambo yanabadilika.
Sasa tumeamua bwana, afadhali mmoja wetu ashuke chini apate kumkata.
Na hivi sasa mambo yamembadilikia kwa vile kuwa bahari imechefuka, na pia kuna vikwazo vya kiaina fulani vya kiserikali, mara hapa papafaa kuvuliwa samaki, hapa hapafai, mara nyavu hii yafaa, nyavu hii haifai. Kwa hivyo ni changamoto ambayo kwamba imeweza kumpiga yeye na wenzake. Kwa hivyo hivi sasa ameamua yani kwenda kwenye masomo ili baada ya kufaulu masomo yake basi aweze yani kujiunga na meli kubwa zile za international ili aweze kuendesha gurudumu la familia yake. Kwa hivyo watazamaji wapendwa, ili aweze kujiunga na masomo kama hayo basi ametakiwa alipe takriban shilingi 100,000. Yani hizo twasema ni pesa za masomo pamoja na mambo mengi ambayo yamefungamana na masomo. Kwa hivyo tutawaomba tena watazamaji wapendwa, kama namna ya yeye alivyokuwa akiwasaidia vijana wetu, ambalo jambo kama hili ni jambo kubwa sana, mtu kuweza kuwatoa vijana vibarazani na kuweza kuwaweka katika msimamo wa kikazi, na si msimamo tu wa kikazi. Nafikiri nasema tena, wengi wanaomfahamu Brother Anwar ni kuwa ni mtu ambaye kwamba si tu ni mtu wa kazi, bali pia ni mtu pia wa ibada na ni mtu wa akhlaq. Nikisema hivi nitakuwa simpaki mafuta, ni jambo ambalo kwamba twalishuhudia. Ukienda kwenye ibada utamuona yuko serious na utamuona ni yani yuko sawa kabisa. Ukija katika akhlaqi, wewe ukipambana naye ni mcheshi, ni mtu ambaye kwamba ikiwa ulikuwa na maudhi ukipambana na yeye basi utacheka. Ni mambo tuyashuhudia katika mitaa yetu. Na ukija katika kazi amekusanya sifa nyingi ambazo kwamba hata mimi nazitamani. Kwa hivyo itakuwa si sawa iwapo sisi hatutoweza kumuunga mkono katika jambo kama hili.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala anbiya wal mursalin. Nashukuru, sina mingi ya kusema, lakini namshukuru Sheikh Muhammad kwa kunisaidia na kunisapoti kwa jambo kama hili. Alhamdulillah, hivyo ni vyombo vyetu viko hapo tunavyofanya navyo kazi, lakini kwa sahihi vimekwama. Alhamdulillah, mashini kidogo ile imeharibika, na sahihi kwetu haswa ikifika wakati kama huu inakuwa ni low season. Alhamdulillah. Lakini sasa kwa changamoto nyingi na vile kazi zimesimama na hali ya kimaisha mambo yamekuwa magumu, basi kuna hapa Bandari College huwa mabaharia wengi wanakwenda kusomea hapo, tunapata vibali. Sasa kwa sababu sisi uvuvi wetu tunaofanya ni wa local, wa humu humu tu ndani. Sasa nimeona kuna rafiki zangu wengi ambao nimefanya nao baharini sahihi wako wamechukuliwa na meli za uvuvi. Kuna meli cruise ship zile zinakuja zinatafuta mabaharia, lakini huwezi kupanda meli hiyo mpaka uwe na vibali. Na vibali hivyo vipatikana wapi? Bandari College. Ni mpaka mtu asome siku 10 ama siku 20, ukishamaliza ukipasi ule mtihani upawe vibali hivyo. Sasa nikaona vile nimekwama, nikaona sina tena usaidizi, basi nikaona afadhali nimfuate ndugu yangu Abu Shuraim, sheikh wangu, ndugu yangu, rafiki yangu, nimweleze jambo kama hili. Basi mimi naona sina mengi ndugu zangu, na yule atakaye yote mwenye uwezo wote atakayenisaidia, basi jaza yake atapata kwa Allah. Ndio, kijana na kazi, kijana na kazi, vijana na kazi. Ndio, mnyama huyu kidogo hatuna vifaa vya kumpandisha juu kwa sababu mnyama mwenyewe ni mzito. Sasa tumeamua bwana, afadhali mmoja wetu ashuke chini apate kumkata.
Pakia mali, pakia mali wewe, mashallah wazito. Bash. Kwa tena ndo anayemwacha wewe. Bash. Hiyo lazima Abu aone raha leo. Bash. Hiyo. Ah, nakubali yani simchukue tena Broadbean, itabidi nimchukue Swalehe hiyo. Bash.
Allahu Akbar.
Allah Akbar, mboko mbokoko hiyo.
Ashakuja mwana wa Zare mwenyewe.
Hiyo. Ankuja Nazare mwanangu, ankuja Nazare kama zote.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the video.
Hiyo ndiyo Swalehe football.